Barrier pale nje main gate.
Yes.
Wahindi unajua shida hawataki kuona kama umelala. Unajua kuna kulala, kusinzia na kupumzika. Na ile kusinzia kidogo, kulala ni ile unajifunika na blanketi. Na sisi kama binadamu lazima usikiange usingizi. Hata mwanajeshi mwenye ametrainiwa sana kuniliko anasikianga ile usingizi wakati fulani ikifika.
Ni ukweli.
Hata polisi, hata space nuts, hata ikuwe ni nani. Yes. So kulikuwanga na hizo masaibu. Masaibu zilitokea mingi sana. Na tukafanya kazi kwa uwezo. Unakuja unapata muhindi anakupiga picha, anatuma picha kwa ofisi. Alafu ukifika kwa ofisi unakatwa mshahara. That was very painful.
Ni uchungu sana.
Umelala ndio ni ile tu. Unaona kama wewe ni client na unafanya na tunakufanyia kazi, hata ni vizuri tuamshe utupatie another chance. Because Unapata mtu analala, anapigwa picha.
Kweli.
Inatumwa kwa ofisi, huyu amepatikana akilala. Huyu ni client ametuma. Ni client wako mwenye mnafanyia kazi.
Fanyiwa nini? Ameajiriwa ama hajaajiriwa? Tuone mambo yake ni yapi. Kama huja subscribe, kwanza subscribing, sharing and liking, tukisonga mbele tukisikia mambo ya kijana yetu ndani ya show. Mambo kijana yangu, naonekana kama ni karau ama ni
Kijana ni wewe, mimi si kijana sana. Unakula chumvi lakini by the way, niko sawa.
Unaitwa nani labda jina, unaitwa nani jina kamili?
Kwa majina naitwa Kelvin Munyao, I'm a content creator. That means I am a Facebooker, YouTuber, TikToker, Instagrammer. So mimi ni content creator. I'm a comedian.
Wewe ni content creator, you are a comedian.
Yes.
And Kevo, before
Bado mimi ni actor na produce, I'm a producer, I'm also a director.
Before you become the comedian, what's your challenge? Ulikuwa umeajiriwa kazi na mtu?
Kabla sijajiajiri, nikuje kufanya hizi stand up comedy, not stand up, what do we call? Hizi creative vines. Nimeajiriwa. Na kuajiriwa inapitianga watu kama 98% of the people. Na kuna kwanga na zile challenges. Mimi niliajiriwa kwa kampuni ya security ya watchman. Nimepitia masaibu mengi, nimejaribu na Mungu wakati ameniokoa akanipa another way. Nimefurahia na ile kazi nimefanya hata kama nimedhulumiwa. Yes.
So unasema kwamba ulikuwa security, ulifanyiwa nini ndio ukaamua ukatoka kwa security? Ulifanyiwa nini? Hiyo ndio nataka tusikie.
Security, kwanza naweza pongeza Eveready Security and Realest Security for giving me that hard opportunity. It's a hard opportunity. Unajua kazi ni hard opportunity, si easy opportunity. For giving me that hard opportunity to make it easier for me to make a living. Nilianza na Eveready. Eveready Security is one of the best securities producing the best security guards in Kenya, if not in place of Nairobi. Nilifanya kazi na wao. The problem was management.
Management was poor.
Was very much poor. Management ilikuwa inatuonea sana.
Oh, inamuonea aje?
Management ilikuwa inatukata mshahara, na nikisema hivi haisipembelezi, sababu ninasaidia pia wale wenye wako huko ndani, na pia wao Eveready Security wakiangalia pia wao waone hii ilikuwanga ni makosa, wajaribu kurekebisha. I love that security company, the security firm, because of one or two things. Naweza sema mazuri yake. Eveready walinisaidia nikapata mshahara na walikuwa na sacco ambapo I was saving 500 shillings in a month, which ukihesabu kwa mwezi kwa hiyo sacco uko na pesa mingi, kuna dividends, kuna to interest tuna increase, na walikuwa wanatupatia what we call pro, nini, loans na ilikuwa inatusaidia sana. Loan ukitaka unapatiwa, inakatwa kwa mshahara wako pole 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 pole. I thank that security company so much, lakini shida ni mahali nilipatiwa assignment.
Oh, sasa okay. Shida sasa si kampuni hiyo, shida ni assignment penye ulipewa.
Shida ni assignment.
So assignment ilikuwaje? Sasa hapo ndio nataka tupate sasa hiyo assignment ilikuwaje?
I was being too poor. I was being too poor to hii wanaitanga aje hii Wahindi au Wahindi wa nje. Wahindi kuzii kwenyu, lakini we are giving you chance because umetusaidia sana, but vile mnatudhulumu, wacha tu. Wahindi nilipewa kwa Wahindi hapa chini kunaitwa Swaminarayan. Na sorry, nilikuwa nafanya kazi pale kwa barrier. I know najua unajua barrier pale nje main gate.
Yes.
Wahindi unajua shida hawataki kuona kama umelala. Unajua kuna kulala, kusinzia na kupumzika. Na ile kusinzia kidogo, kulala ni ile unajifunika na blanketi.
Na sisi kama binadamu lazima usikiange usingizi. Hata mwanajeshi mwenye ametrainiwa sana kuniliko anasikianga ile usingizi wakati fulani ikifika.
Ni ukweli.
Hata polisi, hata Spetsnaz, hata ikuwe ni nani. You see? So kulikuwanga na hizo masaibu. Masaibu zilitokea mingi sana. Na tukafanya kazi kwa uwezo. Unakuja unapata Muhindi anakupiga picha, anatuma picha kwa ofisi. Alafu ukifika kwa ofisi unakatwa mshahara. That was very painful.
Ni uchungu sana.
Umelala ndio, ni ile tu unaona kama wewe ni client na unafanya na tunakufanyia kazi, hata ni vizuri tuamshe utupatie another chance. Because Unapata mtu analala, anapigwa picha.
Kweli.
Inatumwa kwa ofisi, huyu amepatikana akilala. Huyu ni client ametuma, ni client wako mwenye unafanyia kazi amekutumia pia, ametumia boss wako picha akionyeshana huyu alikuwa analala. Alafu kuna ile kuwekelea. Wahindi walikuwa wanatuwekelea vitu mingi. Mimi naweza sema kutoboa ukweli. Mimi ni Mkristo. Naweza sema ukweli bila kudanganya. Sifichi. Wahindi mnatutesa. Wale wenye wanafanya kazi pale.
Ni ukweli.
So unapata tunafanya kazi kwa bidii yetu, hata tuko tunalalamika. Mimi natoboa tu ukweli. Na ni vizuri kutoboa ukweli ndio isaidie watu wengine. Kama wewe ni Muhindi na wewe ni client ya mtu, uheshimu pia mtu, ujue huyu mtu anakufanyia kazi na kuna zile weakness anakuwa nazo. So hiyo kusinzia ndio ilikuwa na shida.
So hiyo ndio kusinzia pekee ndio ilikuwa na shida sana.
Alafu si hiyo peke yake. Saa zingine unapata Muhindi, unajua kuna tu tips ukiwa kazi, kuna zile tu tips yenye unafanyia kazi. Kama soja mnaelewa tu tunatakanga kahongo kama ya polisi ama ile ya, si unaelewa tu umefanya kazi mzuri, shika ka 50. Just imagine Muhindi, your client mwenye ameajiri wewe, unajua amekuajiri indirect, in through company. Anakupea 10 bob ama 3 bob ama 1 bob. Hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau. Wewe ukipewa 10 bob utasikiaje?
Hakuna kitu itakusaidia.
Ona utasikia vibaya.
Ni ukweli.
So talking about the company, the company was good. Na kampuni ilifanya kazi mzuri kututafutia kazi, lakini shida sasa walikuwa ukiona umefanyiwa wamepiga picha yako wamepeleka kwa ofisi, picha yako imeonekana, ile kitu walikuwa wanafanya kampuni yako walikuwa na decide wakisha kukata 3,000 ya mshahara. Unajua wanakulipa 15,700, wakikata 3,000 imebaki ngapi? 12,700 hapa, si ndio? Na unajua kuna ile kukatwa ile allowance nini, vitu mingi zile zinakatwa kama hii insurance, NHIF. Wakisha kufanyia hivyo vyote wanakuhamisha, wanakupiga transfer mbali. Mimi wamewahi nipiga transfer Mombasa, Mombasa Cement huko Athi River. Just imagine kutoka hapa mpaka nini kunaitangwaje? Machakos County, from Nairobi to Machakos County kwenda kufanya kazi ya security. What is this? Wewe unasikiaje ukifanya kitu kama Hiyo ni ngumu because hata ofisi ndio nakwambia management ilikuwa na shida ya ofisi.
Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu.
Haikuwa inaangalia Maslahi ya mtu, mtu anatoka wapi, ako na shida gani?
Maslahi ya mtu.
Even nimewahi pata beshte, si beshte but namuita tu beshte sababu ni mtu kama mimi. Alikuwa na shida ya mkono tu, amewahi chomeka sababu ya kufanya hii kazi ya security. Saa zingine amewahi katwa, ni kukatwa ile kuumia tu sababu ya kuchunga client, akakuja kutafuta kazi kwa hiyo kampuni. Imagine operation manager akamwambia hatuajiri walemavu. That is a true story. And I'm sorry to say this, God forgive me, but I'm saying it because I want to help the people who are employing people ama wenye wana nini. Msifanye hivyo. Sasa alimwambia hatuajiri watu walemavu hapa. So ilibidi huyo mtu alikuwa mzee mzee hivi, ilibidi amejipa shughuli. Mimi niligonjekanga wakati fulani. And that's why I was saying management yake ya hiyo nini ni mbaya. Niligonjekanga kama mwezi hivi. Sijaenda hospitali. Ukijaribu kwenda hospitali, kuja na barua, kuja na nini, kuja na mavitu mingi kuoneshana umeenda. Kama hujaenda unakatwa mshahara ile siku mzee umekosa. Nikakosanga kwenda siku 3, nikakatangwa ya hizo siku 3. Nikaandikiwa warning, warning unakatwa pesa pia. Unaona? Nikaenda mpaka Kenyatta sababu nilikuwa na shida ya kichwa. Wakati nimerudi tu kazi hivi, niseme sasa nimetoka hospitali, ndio hizi barua za hospitali nini. Nikaambiwa sasa ile kitu tunafanya, tunakuhamisha from Nairobi uende ufanye kazi Machakos. Sasa imagine sasa natoka Machakos mpaka na huko nini? Yaani Nairobi mpaka Machakos. Kufanya kazi.
Bana. Na fare sasa nayo.
Si fare sasa ndio hiyo sasa.
Ndio.
Sasa wakati huo tulikuwa tunapita na gari zao, gari za ofisi. Sasa wanakupatia time kidogo, ukimaliza kama wiki 2 wamehamia huko sasa. Si unajua ni mbali. Sasa nini nikasema sasa kwanza mahali tulihamia huko, mi naona mtu ameandikiwa barua, enda kwa ofisi, umefanya makosa fulani. Mtu akikaa huko, mtu ameweza kaa mwezi mmoja karibu yote.
Sababu ya kulala kusinzia tu kidogo. Sababu anafanya kazi kwa nini ya simiti.
Ni ukweli.
It is good to be strict, but wangeangalia strictness ile wanapea watu, sababu mwanajeshi ama spetsnaz, ule mwenye ametrainiwa sana kuliko watchman, ako na ile kitu inaitangwa weakness. Yes, and hiyo ndio vitu ambayo sisi binadamu wa kawaida tunapitia. Na mimi ningependa kuambia all the security firms in Kenya and across the East Africa, even in Africa or the world, whoever who is watching this, let us tuangalie watu. Ukiemploy mtu, ujue unaweza employ mtu mwenye ako na shida, ako na weakness kwa kazi, lakini unamuelewa. Watu hawafanani. Unaona? Watu hawafanani. Na usione mtu mwenye unaajiri uone ni mjinga sana hajasoma, hauwezi ukampatia kazi. Au utakuwa unasaidia. Because in this world Mungu ametuumba with a purpose.
Yes.
Hata wewe alikuumba with a purpose to help other people, not kuwadhulumu. So I want to tell my company ile iliniajiri, continue with the good work, but jaribu kurekebisha. Jaribu kurekebisha.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Mimi nimefanya kazi mara mbili ya security. Sio hiyo peke yake. Ukitaka nikuelezea naweza kuelezea.
Na hiyo ingine ilikuwa gani tena?
The other one was Relays. Relays was a tick. It was the best. That's the best in fact. Kamshahara ni 10,000. Si mshahara mbaya, but it is best.